Times TV inakuletea
Ainuliwe Baba, ainuliwe leo na ainuliwe sema, ainuliwe.
kupitia kwa Servant PN Mackenzie.
Mwanadamu amekaribisha starehe kuliko kukaribisha Roho Mtakatifu. Mwanadamu amekaribisha vyote vya dunia kuliko kukumbuka ya kwamba kuna siku inakuja, na hiyo siku itakapofika, kama hakujihesabisha pamoja na Yesu, anaenda jehanamu. Dini ni uwezo wa mwanadamu.
Amini Injili uokolewe leo. Inaokoa, inaponya, inaweka huru waliofungwa na shetani.
Servant PN. Mackenzie with the end time messages.
Times TV inakuletea ujumbe maalum wa siku za mwisho kupitia kwa Servant PN Mackenzie.
Kwamba Yesu yu karibu. Muonapo dalili mbalimbali zaonyesha, jueni kwamba Yesu yu karibu. Magonjwa ya kutisha.
Ndugu mtazamaji, katika jumbe zote mpya kuanzia hivi sasa na wakati ujao, hautasikia tena jina Good News International Ministries. Jina hilo lizike katika kaburi la sahau. Kwa sasa ni Times TV ikiwa sponsored na Times TV team.
The final trumpet.
It's been a tremendous journey since 2010 until now 2019. 9 years down the line. Tangu mtumishi wa Yesu PN Mackenzie alipotumiwa na Roho Mtakatifu kwa jumbe za 666 Volume 1 na Antichrist Volume 1 ni takriban miaka 9 sasa. Mtumishi aliposhukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu na kuamuriwa kuanza kuhubiri na kueleza mataifa yote ulimwenguni juu ya habari za siku za mwisho maarufu kama End Time Messages. Mimi na wewe tumekuwa mashahidi wa hili katika mengi na mazito ambayo mtumishi wa Yesu amepitia kwa sababu ya injili hii imetufikisha tulipo hivi sasa. Tuna sababu nzuri ya kumsifu na kumtukuza Yesu wetu. All glory and honor be unto Jesus Christ, our Savior.
Naye akapewa uwezo mkubwa.
Andamana na mtumishi wa Yesu katika ujumbe huu maalum tuliouita hotuba maalum Volume 7. Katika ujumbe huu mtumishi wa Yesu anakunja jamvi. Ujumbe huu ni maalum na wa maana sana kwangu na kwako, kwani utaona ya kwamba yote ambayo mtumishi wa Yesu aliyotabiri kwa uwezo wa Roho Mtakatifu hakika yamekwisha timia. Chapa ya 666 ndiyo hiyo. Je, utafanyaje?
Mbingu ipo jamaa, mbingu ipo, mbingu ipo vijana.
Kama vile tu alivyoongozwa na Yesu katika kunena ujumbe wa Antichrist Volume 1 tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka wa 2010. Ujumbe huu ni maalum kwangu na kwako kuusikiliza. Andamana na mtumishi wa Yesu katika mahubiri haya. Hakikisha halikupiti neno lolote. Karibu.
Simama na Bwana Yesu.
Sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti.
Sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, shoka la chapa ya yule mnyama.
Basi kila mti usiozaa
Kila mti usiozaa
matunda mazuri hukatwa ukatupwa motoni.
matunda mazuri utakatwa na kutupwa motoni. Ya kwamba chukizo la uharibifu ni mpinga Kristo. Ndio utajua serikali yako wa malaika alikuwa joka. Na maandiko yanasema shetani kazi yake ni mwizi, mwizi na muuaji na muongo. Alikudanganya ukachukua chapa yake. Baada ya kuchukua akakujepa, na baada ya kukujepa amekuangamiza jehanamu, amekuua. Kwa nini leo nimevaa hili vazi? Kwa sababu hili vazi ndilo nililosimama katika ukumbi huu tarehe 2 mwezi wa 9 2010, nikawapasha ujumbe wa The Antichrist Volume 1. Utakapoangalia hiyo video utaniona na vazi gani. Sasa basi, lilifungua mlango wa unabii, linaenda kufunga mlango wa unabii kwa jina la Yesu. Haleluya. Wapendwa, hakuna jambo jipya ambalo kufikia sasa nimeamuriwa kuwaambia. Sina neno jipya. Ujumbe niliotumwa kutoka 2010 mwezi wa 6, Roho Mtakatifu ameniambia kazi imeisha. Haleluya. Sasa Roho Mtakatifu ametuamuru, sio nyinyi mtakaofunga Good News International Ministries ati kwa sababu mlitupatia karatasi yenu serikali, bali sasa tumeamua kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu tuifunge wenyewe na tuwarudishie karatasi yenu. Na kwa taarifa yenu wanasheria, mwelewe ya kuwa ili si kanisa, huu ni ukumbi, it's just an hall. Na sasa utaitwa ukumbi wa Times TV au Times TV Hall, si Good News International Ministries tena. Nilipewa uwezo wa kuleta Good News International Ministries na tena ninao uwezo wa kuifutilia mbali. Agizo hilo na lilipokea kwa Yesu. Zile siku zimesalia chache au miezi kidogo iliyobakia hapa mbele yetu kabla sheria ile inayohusu chapa ya yule mnyama haijawekwa saini, sisi tutaanza kufanya mazoezi ya kukimbilia jangwani kama unabii ulivyotabiri. Jangwani ni wapi? Ni mafichoni. Na siku sheria hiyo itasemekana imewekwa saini na sasa inafanya kazi katika nchi hii, basi siku hiyo hiyo uelewe ya kuwa ndiyo siku pia Times TV ita shut down kwa jina la Yesu. Na badala ya ning'ang'ane nikisema bado ama nigeuze lugha nianze kuwapatia wanadamu matumaini ya uongo, na kile ambacho kiko mbele yetu nimekwisha funuliwa habari zake na ni nini kinakuja kuupata ulimwengu. Badala nikubambanye na maneno, nimeanza kukutayarisha ili kwamba tukimbie jangwani tukajifiche kama Eliya. Na usiulize jangwani nitakapokimbia nitakula nini, nitavaa nini, kwa sababu sina chapa ya yule mnyama. Ndivyo Eliya alivyokimbia jangwani, asijue atakula nini, atakunywa nini, akawa na njaa ya siku nyingi, akakaa chini ya mretemu. Ni yule mwanamke akakimbilia nyikani ambako ana mahali Palipotengenezwa na Baba, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Imefika miaka 3.5. Haleluya! Haleluya! Mtoto amezaliwa baada ya miaka 9, amezaliwa. Lile joka limekodoa macho kupitia kwa chapa ya yule mnyama, anatafuta kummeza yule mtoto, lakini mtoto ananyakuliwa, anaenda juu mbinguni. Haleluya! Haleluya! Yesu ni mshindi. Haleluya! Na sasa tunaenda nyikani, mahali palipotengenezwa. Tunaenda nyikani, my friend, tunaenda nyikani, mahali palipotengenezwa, na tutalishwa huko. Si ati kwamba tumeambiwa tutaenda kulima. Tumeambiwa tutalishwa, tutalishwa huko kwa muda wa siku 1260. Haleluya! Haleluya! Haleluya!
Hapo hapo.
Andamana na mtumishi wa Yesu katika mahubiri haya. Hakikisha halikupiti neno lolote. Karibu.
Watoto wako wakae milele kule mbinguni, muishi milele.
Patia Yesu sadaka nzuri ya makofi tunapokwenda kusifu. Ameniinua Baba,
Ameniinua, ameniinua, nitamwabudu.
ameniinua Yesu,
Ameniinua, ameniinua, nami nitamwabudu.
amenikumbuka Yesu,
Amenikumbuka, amenikumbuka, nami nitamwabudu.
amenibariki tena,
Amenibariki, amenibariki, nami nitamwabudu.
ananipenda Baba,
Amenipenda, amenipenda, nami nitamwabudu.
ameniokoa leo,
Ameniokoa, ameniokoa, nami nitamwabudu.
amenibariki Yesu,
Amenibariki, amenibariki, nami nitamwabudu.
ameniinua tena,
Ameniinua, ameniinua, nami nitamwabudu.
amenipenda Baba,
Amenipenda, amenipenda, nami nitamwabudu.
amenibariki tena,
Amenibariki, amenibariki, nami nitamwabudu.
ameniokoa leo,
Ameniokoa, ameniokoa, nami nitamwabudu.
ameniponya mimi,
Ameniponya, ameniponya, nami nitamwabudu.
ameniponya Yesu.
Ameniponya, ameniponya, nami nitamwabudu.
Shangwe na vigelegele.
Yesu, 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 Yesu.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu ni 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 wa uzima wa milele. Wa milele, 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 wa milele. Yesu, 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 Yesu.
Amenishusha, ameniteremsha, ameniteremsha,
Amenishusha, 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 amenifanya wake.
Mtoto amenifanya baba, amenifanya leo, kanifanya wake.
Amenishusha, Amenishusha, amenifanya wake.
Fanya katoto, amenifanya wake, amenifanya baba, kanifanya wake.
Amenishusha, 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 amenifanya wake.
Ameniteremsha mimi, amenishusha, ameniteremsha, kanifanya wake.
Amenishusha, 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 amenifanya wake.
Yeah. Ameniteremsha mimi, amenishusha, amenifusha Yesu, kanifanya wake.
Amenishusha, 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 amenifanya wake.
Hapo hapo. Wapi shangwe na vigelegele? Inua, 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 inua. Haya, tuwageukie wapigaji wa vyombo tena, tuwabariki. Bariki, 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 bariki. Haya, tugeuke tumbariki baba yetu mtumishi, anaenda mbali kwa mataifa yote, twende. Bariki, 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 bariki. Wapi shangwe na vigelegele kanisa? Neema tuliyopewa ni neema ya bure.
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 Oh, neema tuliyopewa ni neema ya bure.
Neema tuliyopewa ni neema ya bure.
Neema tuliyopata ni neema ya bure.
Neema tuliyopewa ni neema ya bure.
Maisha tumepewa ni neema ya bure.
Neema tuliyopewa ni neema ya bure.
Neema tumepewa bure.
Neema tumepewa, neema tumepewa, neema tumepewa.
Neema tumepewa bure.
Neema tumepewa, neema tumepewa, neema tumepewa.
Neema tumepewa. Neema tumepewa bure.
Neema tumepewa, neema tumepewa, neema tumepewa.
Neema tumepewa bure.
Neema tumepewa, neema tumepewa, neema tumepewa.
1, 2, 3, 4, Jesus. Wapi shangwe na vigelegele? Kanisa, wapi shangwe na vigelegele? Ruka, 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 ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, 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 ruka. Ruka, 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 ruka. Shangwe na vigelegele kanisa. Shangwe, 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 shangwe. Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Amina.
Itakuwa hivyo huko. Huko. Geukia mtu mwambie jikaze. Ambia mtu jikaze.
Itakuwa hivyo huko milele na milele. Haleluya.